Asifiwe. Ninayo matangazo machache. Tunafahamu kwamba tunakaribia kuingia kwenye Shilo. Leo ni uzinduzi wa Shilo. Tutazindua Shilo na tumekaa siku ya Alhamis nafikiri tukashirikishana mambo mawili matatu, tukaona kwamba mwenyekiti wa Shilo atakuwa ni mchungaji wetu Alex Mapanga. Makamu mwenyekiti ni Tibe Rwakatare. Katibu ni Evans Mnembuka akisaidiwa na mtumishi wa Mungu Leonard Kasembe, na mweka hazina wetu ni Stella Kitambi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Washauri watakuwa ni Dr. Furaha Mramba, Mzee Thomas Maria, mwenyekiti wetu Mama Rogati Buhatwa na Rosi Rwakatare. Bwana asifiwe sana. Hawa watakuwa ndio washauri wetu katika kipindi hiki chote cha Shilo. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna mambo fulani fulani ambayo tumekaa tukaona kwamba lazima tufanyie marekebisho. Bwana asifiwe sana. Tumeunda kamati ya mipango na fedha. Bwana asifiwe sana. Mwenyekiti atakuwa ni mchungaji kiongozi Rose Mgetta. Mwenyekiti msaidizi ni William Mwakitalu, Rose Rwakatare, Alex Mapanga, Leonard Kasembe, Harold Salum na mzee James Mgolozi. Bwana asifiwe sana. Na kamati ya nidhamu na maadili. Bwana asifiwe. Lazima nidhamu iwepo kanisani, kufuata maadili ya Kikristo. Bwana asifiwe sana. Kamati ya maadili atakuwa mwenyekiti ni mchungaji Rose Mgetta, msaidizi William Mwakitalu, Mheshimiwa na Laila Kiula, Dr. Joyce Masalu, Margaret Nyangusi, Dr. Furaha Mramba, Fortuna Kajuna, Mzee Thomas Maria na Hilary mzee wetu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hii ni kamati ya nidhamu na maadili. Bwana asifiwe sana. Kama wachungaji, wazee wa kanisa, tunatakiwa tuwajibike mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Kwamba mambo haya yanatakiwa yaende hivi, yaende hivi, yaende hivi. Kwa hiyo lazima iwepo kamati yenye nguvu na msimamo wa kiungu ili ya kwamba tuweze kuenenda sawa sawa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe sana. Ningependa kuita kamati ya Shilo. Viongozi tumeshawapata. Naomba ile kamati yote ya Shilo ambayo ilikuwa mwaka jana wapite mbele ili ya kwamba tuende kuzindua Shilo ya mwaka 2020. Karibu kamati ya Shilo, nafikiri wanajifahamu waliokuwepo. Karibuni sana, na kanisa kama una amani na hilo mpigie Bwana makofi yanayostahili. Basi moja kwa moja nimpe kipaza sauti mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Alex Mapanga aweze kuendelea.
Amina. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu.
Bali Yesu ndani yangu,
You high, you high, kanisa.
yu hai ndani yangu,
Haleluya.
sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi, sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi, sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu.
Pigie makofi. Piga tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Unajua Hako kanyimbo alikuwa anaimba mama yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi niliyopewa, kwa ajili ya kusimama tena na kongamano linalokuja, kongamano la Shilo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kongamano la Shilo, moja, tunamtukuza Mungu. Hizo wiki mbili tunamtukuza Mungu wetu. Faida nyingine, yale matatizo yote yaliyoshindikana, siku hiyo Bwana anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio faida za Shilo. Hizo ndio faida za Shilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida nyingine, tunalitangaza kanisa letu. Tunalitangaza ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana asifiwe. Hizo ndio faida za Shilo, na watu wengi wamefunguliwa. Kulikuwa hapa, nasema kulikuwa kuna wadada wawili hapa, tena watoto wa Aika, walikuwa hawana kazi miaka mingi, hawana kazi, lakini mwaka jana ya Shilo Mungu aliwafungua. Ndani ya watu 1,000, ndani ya watu 1,000 watu wawili tu walichaguliwa. Kama nasema uongo, kama wako mbele waje wasikie. Ndio maana nasema faida ya Shilo, yale matatizo yaliyoshindikana Mungu huwa anafungua. Wakapata kazi Tigo. Kati ya watu 1,000 wameitwa, wanafanyiwa interview 1,000, waliopata wawili, watoto wawili wametoka Mlima wa Moto. Bwana asifiwe. Jamani, Shilo inalipa ilipi? Dada Aika, nasema uongo? Nasema uongo?
Kweli kabisa unasema. Na wanafanya na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Yesu anajibu, Shilo inajibu. Bwana asifiwe sana. Amina. Nisipoteze muda wenu, ni wakati wa kuizindua sasa rasmi Shilo. Viongozi wamepatikana. Kuna makamu mwenyekiti ambao ni Tibe Wakatale, kuna makatibu wawili ambaye ni Mnembuka. Mnembuka yuko wapi? Hajaja leo. Mnembuka pamoja na mtumishi wa Mungu Kasembe, pia na kamati imesheheni. Kuna mtunza hazina dada Stella, na viongozi wengine. Washauri tunao, lakini ningeomba muongeze mwingine, mzee wangu Mzee Salim. Mzee Salim njoo hapa. Tunahitaji wazee. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko anasema wazee ndio wana hekima. Kama tusipokuwa na wazee hatuwezi kufanya kitu kizuri. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie mwaka huu, Shilo ya mwaka huu, tunataka tumuenzi mama. Tumuenzi mama. Usiangalie gharama. Lazima tutatoa hata waimbaji wawe Katoro, wawe Mwanza, wawe Bukoba, wawe wapi, watakuja tu. Na mimi leo hapa mchungaji wangu kiongozi Mama Mgetta, mimi leo naanza kujitolea mchele kilo 100. Nitatoa mchele kilo 100. Na wewe unaotaka kunisapoti na kukaribisha sana. Sasa subiri kwanza tuizindue, alafu ndo tuendelee. Karibu mchungaji kiongozi.
Bwana asifiwe. Jambo la kwanza naomba tuombe. Kamati ya Shilo tuombe. Naomba niwawekee mikono wote. Tunaomba, karibu. Haskiri skota makate reska robo sheketa maskata roska bakata mori besene rosakaba teke reba soko baka reba santarama koyo riba kaskata makoriaba. Kwa jina la Yesu Baba, nawafunika kamati kwa damu ya Yesu. Hekima yako Bwana ipitayo hekima zote ikaonekane juu yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, ukawape macho ya kuona visivyoonekana, wakaone watu hawa kwa jina la Yesu. Baba, ikawe Shilo ya mfano katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila silaha za kichawi, za kipepo, za kuzimu naziangusha chini kwa jina la Yesu. Kamati hii naifunika kwa damu ya Yesu, ikaenende sawasawa na neno lako e Bwana, kwa jina la Yesu. Kupitia kamati hii Bwana, tukaone utukufu wako, tukaone wema wako, tukaone nguvu zako, tukaone amani yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Amen. Asante. Asante. Amen. Basi kuna kadi hapa tunazindua. Tuombe. Baba, leo tunazindua Shilo. Naweka mikono juu ya kadi hizi e Bwana. Kila atakayechukua kadi hii kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kuchangamka, ukambariki, ukamuinue, ukawe adui wa adui zake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mashimo aliyochimbiwa na watu wabaya wakadumbukie wenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu hawa Mungu wakabarikiwe, wakaitwe heri katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, amen. Amen. Amen.
Hapa sasa mchungaji wetu kiongozi ndiye anaizindua rasmi Shilo 2020. Pigeni makofi, kelele za shangwe. Piga kelele studio, weka muziki mkubwa. Haleluya. Asante Bwana Yesu.
Usinipite pembeni Bwana, sina mwingine wa kunihurumia pale ninapojeruhiwa na wanyang'anyi, uwe karibu, wewe ni Msamaria mwema, utanihudumia, utanifunga majeraha na kunifariji.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Shilo 2020 tayari iko hewani. Tayari utekelezaji wake ndio unaanza. Tunakutegemea wewe mwana wa mlima wa moto.
Unionyeshe pendo lako, maana wanipenda.
Karibu sana.
Unionyeshe pendo lako, maana wanipenda. Sioni la kunifurahisha nikiwa mbali na uwepo wako, kama mtu ulong'olewa udongoni, nitasinyaa na kudhoofika. Ninaomba univute niwe karibu na kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda mazuri, wala majani yake hayanyauki.
Bwana asifiwe.
Kila nitendalo lifanikiwe.
Kadi hizi kuna kuanzia 200,000 na kushuka chini. Chukua kulingana na kiwango chako. Bwana asifiwe sana. Usichukue kadi ya 200,000 alafu kadi ya 20,000, ni chukizo mbele za Bwana. Chukua kadiri ya kiwango ulichobarikiwa. Kadi ambayo iko mkononi mwangu ni ya shilingi 200,000. Bwana asifiwe sana. Na kadi hii kwa kweli ninaomba kwa jina la Yesu iende kwa Mheshimiwa Jaji Mgeta. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Nawe, niwe na wewe.
Mheshimiwa, naona kidogo kama uko sawa.
Napenda,
Amen, amen.
niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe Bwana, ninapenda.
Bwana asifiwe. Na kadi nyingine ya 200,000 hapa. Naomba mkono. Bwana asifiwe sana. Amen. Dr. Furaha Mramba. Bwana asifiwe sana. Naomba viongozi wa kanisa tungepanga mstari ukachukua 200,000 inaleta maana zaidi. Sina pendeza jamani.
Viongozi ni mfano. Bwana asifiwe. Viongozi, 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 viongozi. Roibe, naomba kadi kule. 200,000. Ah, nazo. Ah, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Asante Yesu. Amen. 200,000, 200,000 kadi.
Kukaa na wewe ni shauku pekee ya moyo wangu Bwana.
200,000 mzee.
Hapa nilipo sijaridhika, natamani nipandishwe juu, univute karibu nawe, karibu zaidi ya jana, uwe nuru niangazie, pendo lako kama maji, nizame kwenye kisima cha uwepo wako.
200,000 za mzee. Mzee Mzee Mali, sasa 200,000. 200,000. 200,000 hapa. Amen, amen. Kuna mpaka amen, amen, amen. Karibu, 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 kadi 200,000, karibuni.
Nimesoma katika neno lako Zaburi, umesema
Na kamati ya Shilo pia wape kadi. Kamati ya Shilo pia wapewe kadi kamati. Amen, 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 amen.
aketie mahali pake pasiri paliye juu, huyo atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, ataokolewa na mitego ya adui.
Amen.
Silaha
Anaomba za laki laki kadi ngapi? Za laki laki. Kadi za laki 10, andika kwa kadi 10. Catherine, kadi 10.
Jamani, tumpigie
Pigieni Bwana makofi. Kadi 10 sio mchezo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna kadi za laki laki. Tibi, chukua kadi basi, chukua kadi kwa nani? Kwa Mzee Salum hizi hapa. Chukua za laki hizo hapo. Chukua kadi za laki hizo hapo. Za laki laki, karibu. Wewe unaweza kuchukua kadi ya laki laki, karibu, karibu, karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, shughuli si ni watu.
Ndio.
Watu si ndio sisi hapa jamani?
Ndio.